Naam, karibu tena mtazamaji kwenye meza ya KTN Leo Michezo. Dereva wa kutajika humu nchini kwenye mashindano ya mbio za magari Baldev Charger anatumai kushinda taji la kitaifa la mbio hizo aliloshinda mwisho mwaka 2014. Dereva huyo anahisi kwamba upinzani unazidi kuwa mkali kila mwaka. Robinson Okenye alizungumza naye na kuandaa taarifa ifuatayo.
Dereva wa kutajika Baldev Charger alikuwa akitarajiwa kutoa taji la kitaifa la mbio za magari humu nchini mwaka jana baada ya kushinda taji hilo mwaka wa 2014. Licha ya matarajio kuwa makubwa, mambo hayakwenda alivyotarajia gwiji huyo baada ya yeye kupata ushindani mkali na kukosa taji hilo.
In this game there's a lot of luck, there's a lot of things like that. So things really didn't work in our favor all in all for 2015. So we still tried hard, still had decent positions in whichever rallies we finished. But
Charger ambaye alikosa kushiriki mkondo wa Kajiado na pia kukosa kumaliza awamu mbili za mashindano ya kitaifa, anahisi kwamba madereva wapya walitoa upinzani mkali kwenye mashindano hayo. Gwiji huyo anadokeza kwamba dereva kutoka Finland Tapio Liukkonen ndiye aliyeng'ara zaidi.
Very welcoming to see international drivers like Tapio come in, and the pace that he set up was really amazing and fantastic. It really has made everyone pull up their socks. It has made everyone drive harder. Very good. You can't just keep, even being an athlete or whatever, if you keep running alone and you keep winning, you don't know how good you are until somebody comes and beats you.
Charger ambaye anatumia gari aina ya Mitsubishi Evolution 10 anatumai kwamba msimu huu taji huenda likawa lake tena.
I'm to a point in my career where we have to do the best we can. It's no more just all about fun. We have to go and do the best we can, and which means win the championship. And it's always our intention and our only intention.
Dereva huyu ambaye alitajwa kama dereva bora nchini mwaka wa 2014 pia anahisi kwamba madereva wenzake kwenye timu ya Kabras, Onkar Rai na Tejveer Rai watatoa upinzani mkali kwenye mashindano ya mwaka huu. Mkondo wa kwanza katika mashindano ya kitaifa mwaka huu utaandaliwa tarehe 28 mwezi Februari. Robinson Okenye, KTN Michezo.